Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema kuwa uhuru wa kuabudu pamoja na amani iliyopo nchini ni miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea wawekezaji kuja hapa nchini kuwekeza. Kwa taarifa kamili tuungane na Lucas Godwin.
Waziri Bashungwa ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipohudhuria hafla ibada ya jamii ya Wahindu wa dhehebu la Shri Govardhan Nahij Havel iliyofanyika mwishoni mwa wiki na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo viongozi wa chama na serikali, mashirika na wawakilishi wa taasisi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Amesema kwa kutambua kwamba wawekezaji wengi wakubwa na wadogo wanatoka nje ya nchi na wamekuwa wakija na tamaduni pamoja na imani za dini tofauti, serikali imekuwa na jukumu muhimu la kuhakikisha inawapatia uhuru wa kuabudu sambamba na kuheshimu imani zao. Alisema kwa upande wa serikali kupitia viongozi mbalimbali imekuwa ikitumia vyema matukio hayo kuhakikisha kwamba si tu inaonyesha ushirikiano na jamii hizo za kigeni bali pia kuwasilisha ajenda mbalimbali za kiuchumi na maendeleo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya Shri Govardhan Nahij Havel hapa nchini Bwana Yogesh Manek alishukuru serikali kwa namna inavyotoa uhuru wa jamii mbalimbali nchini kuabudu bila kuingiliwa, sambamba na kuwatanguliza viongozi wa dini kwenye masuala mbalimbali ikiwemo maamuzi makubwa yanayohusu mustakabali wa taifa. Bwana Manek alibainisha kwamba mbali na masuala ya kiimani, jamii hiyo imekuwa mstari wa mbele pia kushirikiana na taasisi nyingine hapa nchini katika kusaidia miradi mbalimbali ya kijamii ikiwemo miradi ya afya na elimu. Tukio hilo la siku tatu limefanyika kwa mara ya kwanza jijini Dar es Salaam likiwakutanisha pamoja watu kutoka jamii na taaluma tofauti ili kuonyesha talanta na upendo wao kwa Mungu wa jamii ya Wahindu anayefahamika kama Shri Krishna.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.